Kiongozi wote mwenye akili timamu, kiongozi wote mwenye kutaka kuleta maendeleo katika eneo lolote lile, iwe kwenye masuala ya soka au taasisi yoyote ile, ni lazima hangeweza kucancel. Ya mimi
Waahirishe yani.
nashauri Simba, viongozi wa Simba kama kweli wanajitambua, kama kweli wapo kwa ajili ya manufaa kuifanya Simba Sports Club isonge mbele, tarehe 30 wahairishe huo mkutano, wapange basi hata tarehe 2.
Ili tarehe 30 muiangalie timu yenu.
Ili tarehe 30 sio kuiangalia. Kila mwanachama na kila mwana Simba, sio kumwachia mtu mmoja. Haingie chocho, afanye yake, afanye matambiko, afanye kila anachojua yeye.
Matambiko?
Ala.
Kumbe mnafanyaga na matambiko?
Aya. Unauliza ndevu kidevuni? Ya, kabisa unaniuliza kwamba malaika hii hichi kidevu hapa nini? Kila mwana Simba focus kwa ajili ya mechi. Kuanzia leo hii, yani kuanzia siku ambayo tumefungwa Jumapili. Sawa. Hili wiki lote hili ni wiki la wana Simba kuwa busy kwa nini tumepoteza mchezo wetu. Kila mmoja kutafuta namna ya kuweza kutatua tatizo hili. Lakini tunalazimisha Jumapili tuwe na mkutano na kuibia siri.
Hebu niambie za ndani.
Jana palikuwa na kikao
Wapi?
cha Simba, jana palikuwa na kikao kikubwa mno cha viongozi wamepigana.
Cha siri au? Ngumi kabisa.
Hiyo nakupata ndani hizo.
Wewe umepata wapi hizo habari?
Ala, wamerushiana viti kabisa.
Wapi?
Ala.
Mbona unanipa habari mpya?
Ndio nakupa hiyo kodi hiyo. Utambue.
Nani na nani amerushana?
Wako Dodoma jana palikuwa na kikao. Na hicho kikao mwisho wa siku wamepaswana vichwa. Kuna kiongozi mmoja kapasuka.
Nani huyo?
Ala, simseme. Msije nikasema mimi nani. Jana si Alhamisi?
Jana Alhamisi.
Alhamisi jana? Yes. Sasa kwa nini wamepasuana? Issue moja tu, palikuwa na mvutano. Wengine wanasema Supertev, ni Pantev, eh?
Pantev meneja.
Pantev manager wanasema kwamba hatufai. Wengine wanasema hapana, anatufaa. Sasa ile mivutano ikafikia pahala sio pazuri. Sasa tunajiuliza swali. Viongozi wanapigana kwa ajili ya Pantev. Nani alimsajili Pantev?
Si uongozi huo.
Na ndio maana nasema kwamba klabu ya Simba anaiangamiza ni Mangungu.
Kwani Mangungu ameingiaje hapo?
Yes. Wanachama wa Simba wasiposhtuka waamke, mimi nawashauri. Wanachama wa Simba waamke, waache kuwa chawa. Na kinachowasumbua kuwa yani issue tu machawa.
Basi.
Uchawa, njaa ndio zinawasumbua wanachama wengi wa Simba.
Oho.
Lakini si kwamba wanaona kabisa kwamba Mangungu anaiteketeza, anaisambaratisha Simba, lakini hawasemi.
We.
Mangungu yeye ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba, ndio mwenyekiti wa wanachama wote klabu ya Simba.
Kwa hiyo ndo anaiteketeza Simba.
Yeye ndio anaiteketeza Simba kwa sababu Simba ipo katika mikono yake.
Sasa nini kifanyike jamani?
Nini kifanyike? Mangungu anatakiwa tupishe mapema kabisa.
Sasa alishasema hawezi kuapisha mpaka atakapomaliza utumishi wake.
Sawa, na unajua kusema Yesu mjeuri ana kiburi. Shida Mangungu ni mjeuri, Mangungu ana kiburi, Mangungu ni mfedhuli. Yaani yeye hanajiamini yani. Kwa sababu anajua ana watu wake ambao anawapa vyela vyela, anawalipia kodi, sawa. Kwa hiyo wanamsimamia na kumsemea. Lakini narudia kusema kauli hii, Mangungu anapaswa aiache Simba haraka iwezekanavyo, la hasha Simba. Nakwambia baada ya mechi Jumapili, ndani ya hizi siku mbili kuna kitu wasipojirekebisha, Jumapili tunaenda kufungwa.
Tena.
Wallahi nakwambia. Kwa sababu tayari Pantev, Supertev tayari taarifa ashaambiwa kwamba viongozi huku kuna wengine hawakutaki, wengine hawakutaka, na tayari ashaenda kule.
Kwamba
Unategemea nini? Yeye ndo kocha mkuu, tunamsema meneja, lakini ndo kocha mkuu.
Kwa nahisi atafelisha.
Si kwamba atafelisha, tayari amesha apewa taarifa kuna mvutano juu yako. Wewe unategemea nini?
Lakini mwisho wa siku wanaocheza si wachezaji ndio taamua matokeo, yeye kazi yake kupanga kikosi.
Mimi narudia kusema Mechi ya hapa tumefungwa juzi, yeye ndiyo nani? Ndio kocha, yeye ndio kapanga kikosi. Je, nani kalaumiwa?
Matevu.
Yes. Kwa hiyo maana yake mimi naona kusema viongozi wa Simba tufike pahala tuseme basi. Lakini ninachosema Mangungu ni tapeli. Mangungu ni tapeli sana, mimi siwafichi.
Amekosea nini? Mbona mnamlaumu sana?
Ninaposema Mangungu ni tapeli nina evidence zote. Kuna jana hiyo kwenye vikao bado kuna kitu wakakiingiza, wakasema kuna mwekezaji mpya anaitwa DP, yani DP the World, DP World.
Mwekezaji mpya
Mwekezaji mpya ambao wanataka kumtoa Mo.
tena,
Binadamu hawa akina Mangungu hawana fadhila. Mo sisi Simba ametuheshimisha na ametusaidia sana.
kwa hiyo wanataka kumtoa.
Sawa, lakini tukimuuliza Mangungu toka ameingia kwenye klabu ya Simba kuwa mwenyekiti, huu ni muhula wa mwisho, Simba ameisaidia nini? Ninawakumbusha tu Watanzania na pia na Watanzania na wana Simba na pia we mchambuzi na pia mwandishi wa habari. Toka ameingia Mangungu 18 19 mpaka hivi nazungumza, Simba haijaingiza maingizo mapya wanachama. Na yeye ndio mwenyekiti wa wanachama.
Hajaingiza kabisa.
Hata mmoja. Labda kamuingiza mwanae. Sio mwadhuri. Kizazi cha 2000 kilichopata akili njenzi yao, kilichopata akili na ukubwa kujua nini chaguo, wameanza kupata akili kuanzia hiyo 18 mpaka hii miaka hii 7 hii.
Gen Z
Kila mwana Simba ukiona uwanja umejaa pale wanachama pale, hata 100 hawafiki.
ni mashabiki tu.
Wale wote ni mashabiki tu, tuna kadi. Yaani sisi tuna kadi zile za CRDB zile za mashabiki.
Wewe sio mwanachama kwani?
Mimi mwanachama, ila nasema tuna kadi kwa sababu wengi hawana kadi ya wanachama. Sijui. Sasa kama watu hawana kadi ya chama, yeye ndio mwenyekiti, hana takriban msimu yake yote anaimalizia Simba, hajawahi kufanya usajili wa wanachama. Huyo Mangungu Simba anaisaidia nini?
Na hapo ndipo mtani wako alipokuzidi sasa.
Marhaba. Wewe mwandishi utakuwa na D mbili wewe. Sijui mwadhuri. Haya, tukiondoa hivyo, toka yeye Mangungu ameingia, tumemfunga. Yani sisi tulikuwa bora, tukachukua mara 4 mfululizo ligi kuu. Hakuna msimu hata mmoja tumemfunga Yanga mara 2 mfululizo. Lakini Yanga amekuwa bora tu. Simba tunaenda kufungwa mara sita, mara sita, mara sita mfululizo.
Mara 7 inaenda. Tayari mara 6 bana.
Sawa? Mara 6 mfululizo tumefungwa. Mangungu yeye yupo. Mangungu yeye anajiita Boni Yahia. Sio? Sasa najiuliza swali, huyu Mangungu Boni Yahia wa nini? Lakini narudisha tena kwa kisa, yani hapa taarifa nyingine. Msimu huu umeanza. Jezi hii nilovaa, jezi mpya hii.
Hii ni ya ligi ya kafu ya ligi.
Hii ya ligi. Hii ya ligi, mimi sijanunua kafu.
Aise bandika bandua.
Sawa. Hii ni ya ligi. Jezi hii kabla haijatoka imevuja.
Tuliona.
Na hapa, yani na hapa hiyo kitu kwamba kujua yani Mangungu ni, yani Mangungu ndo nitapeli wa Simba.
Sasa Mangungu ndo alivujisha kwani?
Nisikilize. Jezi imevuja. Nani kavusha jezi?
Si timu ina watu wengi jamani, kwani Mangungu peke yake?
Timu ina watu wengi, lakini katika idara muhimu, unajua kuna idara muhimu. Idara ya uzalishaji wa jezi, sio kila mtu ataingia.
Yes.
Kuna viongozi maalum. Ndio tunazungumzia wakina Mangungu, ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba. Yeye ndio ana jukumu la kuilinda brand ya Simba.
Kwani umeona wote lakini umemtaja Mangungu. Kwa nini Mangungu?
Mimi siwezi kumtaja, siwezi kumfocus try again. Ameshatoka. Siwezi kumfocus nani Magoli, kwa sababu Magoli Simba katiba yetu ni mbovu. Sisi Simba tuna katiba mbovu. Tuna katiba ya engo mbili, yani viongozi wawili, wenye viti wawili kwenye ofisi moja.
Magori.
Tuna mwenyekiti Magoli ambaye ni upande wa wawekezaji, na tuna mwenyekiti wanachama klabu ya Simba, ndio yenye klabu yao, Mangungu. Sasa mimi mamlaka yangu ni kumsema Mangungu, namwambia Mangungu kama anafanya vibaya, namwambia Mangungu unatukosea, unaharibu. Kwa hiyo hapa niko na Mangungu.
Na mimi Mangungu sitamwacha salama, hanichukia sinichukie, nitamweleza ukweli kwa sababu mimi siongei kwa sababu ya uchawa. Mimi nazungumza kwa ajili ya maslahi ya klabu ya Simba. Hata kesho nikifa, watu na pia waendelee kuwa na furaha ya Simba. Kwa hiyo jezi imevuja, hatujasikia kauli yoyote Mangungu ambaye kaongea. Sio, umenielewa? Lakini kuna taarifa kila kukicha zinavuja kutoka Simba kwenda Yanga.
Lakini mbona za Yanga sivuji?
Sasa tunamuuliza Mangungu atuambie, yes ndio mwenyekiti.
Mbona za Yanga?
Mbona za Yanga hazivuji? Akina Ahmed Ali hatujawasikia wakitoa taarifa za Yanga. Jezi zao hizi Yanga wamezitengeneza, jezi zao ni mbaya sawa, zina pembe nne kama kiwanja, kama kiwanja sawa. Sawa, lakini mbona sijavuja?
Lakini hazikuvuja hizi.
Jezi zao zina, yani zina rangi kama matikiti maji hayo, lakini bado hazivuji. Simba kila kitu kitakachofanyika cha siri lazima Young Africa wakijue. Hapa nataka mimi kwamba, na ndio maana mimi na focus kwa Mangungu, na focus kwa Mangungu. Na Mangungu ndiyo rafiki mkubwa, ni yeye ndio anamtunza Matola.
Kiaje?
Matola kabla mimi sina ndevu, yeye pale Simba sina ndevu. Simba pale ni kocha msaidizi.
Kwani kuna ubaya?
Ubaya mkubwa sana. Haijawahi kutokea klabu, ndio klabu ya kwanza ya Simba. Yaani kocha msaidizi anakaa kwenye klabu hii moja. Sawa, takriban ya miaka 20.
Basi wamweke kocha mkuu.
Afu mwandishi au una kitu kikubwa sana mwandishi, una kitu wewe. Una kitu kikubwa sana. Inaonekana watoto wako kwamba watafika mbali sana. Yaani kama Matola ni the best kwenye klabu ya Simba. Na unajua kusema Matola mimi ndevu sina. Namsikia niko kijijini
Zamani hizo.
toka ni 2011 12 namsikia Matola kocha msaidizi wa klabu ya Simba.
Kocha msaidizi.
Mpaka leo hii ni 2025 kocha msaidizi wa Simba. Wamepita makocha, huyu Pantev manager, huyu ni kocha wa 19. Makocha wakuu msaidizi wao Matola. Hivi Simba kweli kwamba tuko sahihi kwa kiakili sisi? Viongozi wa Simba kila Mangungu wako sahihi? Na ndio maana Yanga Africa, yani Yanga Africa kuna wakati tuambie tu kwamba Yanga kuna engo nyingi wametuzidi.
Inabidi kujifunza hapo kwa mtani wako sasa.
Yaani kwamba kuna wakati watu wanasema kwamba kujifunza kwa jirani yako kwa jambo baya sio dhambi, ila ni dhambi kujifunza baya kwa jirani yako. Lakini Mangungu yuko tu kimya. Akiojiwa, mkienda kumhoji Mangungu, anaongea kwa fedhuli, anaongea kwa, yani kwa dharau, kwa kibei, yani kwamba yeye ni hakuna wa kumgusa. Ni kweli yuko sahihi kwa sababu anajua kuna influence. Siwataji influencer wa Simba ambao wenye nguvu kama tuko 20, 10, 15 wako kwa Mangungu kwa sababu analipia kodi na kwa hela ya kula.
Kumbe nalipia watu na kodi pia.
Sumwenduli 5 au 7 ndio watu ambao tuko kwa ajili ya klabu, hatupo kwa ajili ya uchawa.
Najua hizo taarifa zitakuwa zitamfikia Mangungu.
Mimi niombe sana, mimi niombe sana, niombe sana, yani niombe sana. Kwanza tarehe 30 ningeomba huu mkutano ungeahirishwa. Pamoja na mkutano unaanza mapema, unaisha mapema. Kitendo tu cha kuwa mkutano ndani ya siku ya mechi muhimu, siku kama hiyo tarehe 30, tayari Simba tunaonekana sisi ni failures. Tunaonekana sisi viongozi, yani viongozi wote ni mabogas. Wote mabogas viongozi wa Simba. Kwa sababu wangekuwa sio mabogas, aklilai. Kwani wakiahirisha nani atawapiga au nani atawatukana? Wakiahirisha kwa maslahi ya nini? Maslahi ya klabu. Na mkutano maslahi ya nini? Maslahi ya klabu. Yote na yote ni maslahi ya klabu ya Simba. Lakini tuna maslahi zaidi ni kwa ajili ya mchezo kuliko hata huo mkutano. Kwa sababu mkutano mwisho wa siku wanachama wenyewe wengi hawaongei. Wakienda pale ndio. Sasa una faida gani wa mkutano? Ukiongea wewe ni msaliti.
Kwa hiyo ni bora tu watu wasiende.
Bora kwenye mkutano, bora mkutano uahirishwe ili watu wa focus kwenye mechi.
Alafu wapange tarehe nyingine.
Mangungu yuko hapa. Ina maana yake nini? Wajumbe wote wale ambao wamechaguliwa, wajumbe wa Mangungu wako hapa.
Na baadhi ya viongozi wengine watakuwa wako hapa. Ina maana walienda kule ni upande wa wawekezaji. Sasa tumeelewa vizuri eh? Sasa inakuwaje kwamba kwa maana yake nini? Si, yani kwamba klabu yani kwamba klabu au timu tumeitelekeza.
Ala.
Yaani kuto kwenda viongozi kwa wingi na mechi ya kwanza mmefungwa, maana yake hiyo timu mmeitelekeza. Mimi naomba Simba tufanye hivyo wanachama, tupaze sauti na tupaze sauti kwa kasi kweli kweli, sisi influence. Sawa, tupaze sauti sana Simba ili irudi katika uhai, Simba ili ipate kurudi katika ile simama ya sisi. Tuna kila sababu. Yule
Gonzalez.
Babla yule ndiye aliweza Simba.
Lakini si mna Zubeda sasa?
Zubeda ni dada Zubeda, ukimwangalia dada Zubeda hana misimamo. Dada Zubeda yupo katika wanawake, hayupo kwa ajili ya msimamo ya kwa ajili ya maslahi ya klabu,
Tena.
kwa sababu hatumuoni akifanya action yoyote ile. Klabu yake inaenda vibaya. Si hiyo ni mtu mkubwa sana, klabu yake inaenda shagalabagala, watu wanafanya usajili wa hovyo. Kwani unafikiri chanzo cha kuondoka na nini?
Nani?
Kocha wetu aliondoka Fadlu, unafikiri chanzo kilikuwa nini? Chanzo sio pesa kule, hapana. Chanzo cha uhuni unaoendelea kwenye klabu ya Simba.
Sio kwamba alipata ofa kubwa zaidi.
Hapana, alikataa tokea mwanzo. Shida kubwa ni watu walianza kumletea majungu, kwa sababu tajiri Mo shikamo. Mo Simba anatusaidia sana, anaisaidia Simba kwa nguvu zake zote. Angekuwa tajiri mwingine mpaka sasa hivi Simba ashaiacha, lakini kwa sababu mapenzi ya dhati na Mungu aendelee kumweka. Mo anatoa fedha, anasema kwamba Fadlu anamtaka mchezaji fulani, wale akina dalali matapeli wanamletea mchezaji mwingine. Issue ya Conte na Kante, tusidanganyane, ile ni issue, ilikuwa ni clear issue. Fadlu alikuwa anamtaka Conte.
Huyu wa Yanga.
Yes, hiyo serious kabisa. Zingine zile za mediali zote kwamba zilikuwa ni kwa ajili ya kuselehesha tu kwamba msemaji kwamba watu hawa please. Lakini mwisho wa siku janja janja zikawa nyingi, mwisho wa siku tukamkosa.
Kwa hiyo mnamtaka Conte bado.
Sio tunamtaka, tulikuwa tunamhitaji kupitia kocha Fedro.
Lakini ile si mnamuona Kante?
Kante na Conte tayari hapo ishakuwa ni vitu ni vice versa. Ni kwamba hapa siku zote kwamba tunachukua basi tuzibe pengo la yule.
We ukipewa sasa hivi kikosi chako uanze na Bala Conte ama Alassane Kante, utamchagua nani?
Mimi namchagua Conte.
Oh.
Yes.
Kwa hiyo kwamba mlikuwa mnauhitaji sana na Conte.
Yaani kwamba ukimwangalia Kante kuna game katika game tatu anakupa game nzuri game moja. Katika game ambayo kacheza, game mpaka play vizuri ni game ya nani? Aliingia sabu ya JKT.
JKT.
Amba kila mmoja akasema kwamba Allah, kama ni Kante ni huyu basi huyu ni Yaya Toure.
Vipi kuhusu Conte?
Conte namna anavyopokea mipira, anavyotoa pasi, anavyojaribu kutumia engo yake, ni Conte kwa vizuri, tuseme tu kweli. Sema sisi Simba hatutaki kusema kwa sababu gani ndio tushamkosa. Kwa hiyo ninaporudi kusema kwamba Simba ina matakataka mengi, alafu viongozi hataki kukubali. Kwa hiyo neno langu mimi, hala yangu kwa viongozi wa Simba, hasa Mangungu, Simba tunatakiwa tuisafishe. Wanachama wanatakiwa wasimame, wasitetee. Wanachama wanatakiwa wasimame, wasitetee, wasitetee uovu. Wanachama wanatakiwa wasimame kwa ajili ya kuipambania klabu yao ya Simba. Ila wakiendelea kutetea uovu, wallahi nakwambia mechi ya Yanga tena tunafungwa tena.